Katika uchambuzi wangu wa mwanzo kabisa baada ya taarifa zilizotoka nchini Urusi ya kwamba Ukraine amefanikiwa kuchukua sehemu kubwa sana ya jimbo la Kharkiv, jimbo ambalo tulitegemea kwamba Urusi asingekubali kirahisi rahisi hivyo kuliachia jimbo hilo. Kuna mambo kadha wa kadha nijaribu kuyazungumza na kuyaweka sawa kwamba vita vina tabia ya kutushangaza na vita vina tabia ya kutushangaza, na nisema wazi kwamba Zelensky pia ataushangaza ulimwengu. Kama mnakumbuka, nilizungumza mwanzo kwamba mbali na kwamba Zelensky ni mamluki, Zelensky ni mtu ambaye anaungwa mkono na kupewa sapoti na vyombo vya magharibi na Marekani na Umoja wa Ulaya, lakini pia Zelensky huyu bwana atakuja kutushangaza siku moja, atakuja kutushangaza. Nilizungumza pia haya, kama mnakumbuka, nilizungumza kabisa na niseme wazi kwamba kuna makosa makubwa sana yalifanyika katika jimbo la Kharkiv, kwamba tulishangazwa mno na taarifa za kwamba Kharkiv imeangukia katika mikono ya Zelensky. Unajua Zelensky ni slow, ni mtu ambaye ni slow but sure, ni slow but sure. Lakini hata hivyo bado tunajua kabisa Urusi ni taifa ambalo lina ngome kubwa, ina ulinzi mkali, ina jeshi imara, jeshi bora, wana nguvu, wana morali, wana mzuka wa kuendelea kupambana na kulinda mipaka yao. Lakini ukiangalia kiundani zaidi ni wazi kwamba huyu bwana Zelensky naye yuko anapambana hivyo hivyo, anapambana hivyo hivyo, japo tunatambua kwamba anayepambana sio Zelensky bali ni vikosi vya NATO, bali ni mamluki kutoka maeneo tofauti tofauti duniani ambao wameenda pale nchini Ukraine kwa ajili ya kumsaidia Zelensky kumshinda ama kukomboa majimbo yake yote manne ambayo yamechukua. Nisema wazi kwamba Zelensky kwa hatua ambayo amefika hataki tena mazungumzo, hataki tena mazungumzo. Ukiangalia ni wazi kwamba ametushangaza tena. Zelensky amefanikiwa kuchukua ama kuua na kuwazingira baadhi ya wanajeshi katika mji wa Lyman. Katika mji wa Lyman ni mji muhimu sana huko Donetsk, na ifahamike ya kwamba sio Donetsk yote ambayo iko chini ya Urusi, sio yote mpaka sasa hivi, kwa sababu Zelensky amefanikiwa kukomboa baadhi ya vijiji kadha wa kadha, amefanikiwa kuwafundisha adabu na kuua baadhi ya wanajeshi wa Urusi, amefanikiwa kuwazunguka na kuwazingira baadhi ya wanajeshi wa Urusi katika jimbo la Lyman. Mpaka sasa hivi ni wazi kwamba 50% ya Donetsk iko upande wa Ukraine na 50% ya Donetsk iko upande wa Urusi. Na tukumbuke pia Zelensky alisema kwamba atapambana mwanzo mwisho, atapambana kufa kupona, atapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anayakomboa majimbo yote ambayo yako chini ya Urusi. Alisema hivyo. Kwa makamanda wa Urusi wanamuhujumu Vladimir Putin. Makamanda wa Urusi wanamuhujumu Vladimir Putin. Anasema kwamba ukiangalia ni wazi kwamba kuna uzembe ama kuna ujinga unafanyika baina ya makamanda wa Urusi, ama huenda makamanda wa Urusi wanamuhujumu Putin kwa namna moja ama nyingine. So ukiangalia haiwezekani Kharkiv ilipotea hivi hivi, Kharkiv ilipotea hivi hivi, na wanajeshi wa Urusi wakasalimu amri wakajiondoa katika maeneo ya mapambano. Vijiji zaidi ya 500 vyote, vijiji zaidi ya 500 vyote vikachukuliwa vikawa vipo katika mikono ya Zelensky. Vijiji zaidi ya 500 katika jimbo la Kharkiv vikakombolewa vyote vyote. Eti kisa wanajeshi wa Urusi wameamua kuyaachia hayo maeneo kuepuka mauaji zaidi. Sasa haya ni mapungufu. Na tunakumbuka pia nani huyu mtaalamu nani Kadyrov alisikitishwa sana. Kadyrov alisema kwamba ni mambo ya ajabu sana. Kadyrov alisema anashangaa sana. Anashangaa sana, anasema inakuwaje vikosi vya Urusi vinashindwa na mwisho wa siku wanaamua kujiondoa katika uwanja wa mapambano katika jimbo la Kiev.
Na mimi nilisema waza kwamba kitendo cha Urusi, kitendo cha makamanda wa Urusi kuiachia Kharkiv yote chini ya mikono ya Zelensky ni hatari sana kwa jimbo la Donetsk, kwa sababu Kharkiv imepakana na Donetsk. Maana kwamba adui alipochukua Kharkiv inakuwa rahisi sana maadui kwa Zelensky kutokea Kharkiv na kushambulia Donetsk. Sasa angalia kinachoendelea ni kwamba taarifa ni mbaya kwamba usiku wa kuamkia usiku huu wa tarehe ngapi leo, usiku wa tarehe 2 mwezi wa 10, Zelensky amefanikiwa kukamata na kuongeza baadhi ya vijiji katika na baadhi ya vijiji katika jimbo la Donetsk, na pia Zelensky amefanikiwa pia kuwazingira wanajeshi wa Urusi, na kamanda wa kikosi cha Urusi katika mji wa Lyman amesalimu amri. Amesalimu amri ya kwamba hawezi kuendelea tena, amezidiwa nguvu na wanajeshi zaidi ya 2000, 1000 mpaka 2000 wa Urusi wamezingirwa katika mji wa Lyman. Na maana Urusi amezidiwa nguvu, ameshindwa nguvu katika mji wa Lyman ambao ni mji muhimu sana katika vita vya Ukraine. Mji wa Lyman ni mji muhimu sana katika jimbo la Donetsk, ni mji muhimu sana. Hasa ameshindwa nguvu. Na Kadyrov amelaumu ya kwamba kuna mapungufu makubwa sana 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 yanafanyika kwa baina ya makamanda wa Urusi. Mapungufu makubwa sana sana yanafanyika baina ya makamanda wa Urusi. Maana haiwezekani. Haiwezekani kirahisi rahisi hivyo, haiwezekani. Japo tunafahamu kwamba Urusi anapambana, anapigana na manyang'au wa NATO. Urusi anapambana na mamluki wa Marekani. Urusi anapambana na kwa wakati mwingine huenda pia wanajeshi wanachoka. Lakini hata hivyo, kwa mafanikio haya ambayo Zelensky anaonyesha, inaweza kupa picha ya kwamba Zelensky kumbe anaweza. Kumbe Zelensky anaweza akapambana akakomboa baadhi ya majimbo yake. Lakini je, inakuwaje makamanda wa Urusi wanazingirwa kirahisi? Inakuwaje makamanda wa Urusi wanatekwa kirahisi? Inakuwaje makamanda wa Urusi wanauawa kirahisi? Shida iko wapi hapo? Na ndicho ambacho mtaalamu Ramadhani Kadyrov anashangaa. Kadyrov anashangaa kwamba inawezekana vipi vikosi vya Urusi vikazingirwa katika mji wa Lyman, vikazingirwa na mamluki na vikosi vya Zelensky. Inawezekana vipi? Kwa hiyo ni maajabu, na vita vinaweza vikakushangaza, na vita vina tabia ya kushangaza vile vile. Kwa hiyo taarifa ambazo sio nzuri sana, taarifa ambazo sio nzuri sana kuna kwamba tayari mpaka sasa hivi 50% ya Donetsk iko chini ya vikosi vya Ukraine na 50% ya Donetsk ipo chini ya vikosi vya Urusi, na bado vikosi vya Ukraine vinapambana, vinachanja mbuga, vinasonga mbele, sababu baadhi ya makamanda wa Putin wamesalimu amri na kujiondoa katika baadhi ya miji na vijiji na kumpa ushindi Zelensky. Sasa je, ni nini kimefanyika hapa? Ni makosa gani yamefanyika? Kuna makosa yamefanyika, au huenda makamanda wa Urusi hawajiamini, ama huenda makamanda wa Urusi wamechoka, ama huenda ni mbinu wameishiwa, ama huenda wanamhujumu Vladimir Putin. Kwa taarifa ndo hizo, ambazo taarifa nzuri sana, japo mambo haya katika vita ni kawaida mno. Mambo haya katika vita kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kushindwa, kuna kuishiwa mbinu, kuna kujipanga upya na kusonga mbele. Ila ni hatari mno, ni hatari sana kama endapo Zelensky ataendelea kuchanja mbuga katika jimbo la Donetsk. Ni hatari sana, ni hatari sana. Hivyo makamanda wa Urusi wamefeli, hatujui shida ni nini, wameshindwa ama wana mzuka, yani shida ni nini? Hatujui shida ni nini mpaka sasa hivi, kwamba kule Kharkiv vile vile sasa hivi katika mji wa Lyman hivyo hivyo wamezingirwa. Kweli jeshi la Urusi, jeshi bora kabisa lenye nguvu, nafasi ya pili kwa duniani, wanazingirwa na vikosi vya Zelensky, wanazingirwa kabisa, wanazungukwa, wanapigwa, wanauawa, wanashikwa mateka na vijiji vinachukuliwa. Sasa shida ni nini? Wapi kuna tatizo?
Kwa hiyo Kadyrov amesema kwamba makamanda, Kadyrov wa Chechnya, Kadyrov Ramadhan amesema kwamba makamanda wa Urusi ni dhaifu. Makamanda wa Urusi hawako vizuri, hawako makini, dhaifu mno. Kwa ni wazi kwamba Urusi anatakiwa mara moja abadilishe mbinu ama aweke makamanda wapya, aweke makamanda wapya na aweke vikosi vipya, sababu ujinga huu na uzembe huu ulisababisha Urusi majimbo yote hayo huenda mpaka mwakani yakakombolewa kama wasipokuwa makini. Japo tuamini hivyo, Urusi ni nchi makini, ni nchi ambayo makini mno. Tunaamini kwamba bado vita vinaendelea, kwa tunaamini kwamba ni kawaida ya vita kunakopigwa, kwenye vita kunakopigwa kuna kuchoka, kuna kuzidiwa mbinu. Kwa makamanda wa Urusi wakiendelea na uzembe huu, wakiendelea na ujinga huu, huenda wakatarisha maisha ya raia wa Donetsk na Luhansk, Kherson na maeneo mengine kama Zaporizhia. Kwa hiyo yangu ni hayo tu wanazengo, yangu ni hayo tu wanazengo. Asanteni sana, asanteni sana. Niwakaribishe sana tena kuifahamu historia ya mtu mweusi alikotoka, mambo makubwa ambayo kafahamu mtu mweusi kwa miaka isiyopungua 6,000, kwa sababu mtu yoyote asiyeifahamu historia yake, mtu yoyote asiyefahamu historia yake, ni rahisi sana mtu huyo kudanganywa, rahisi sana mtu huyo kupotoshwa, rahisi sana mtu huyo kutumika, rahisi sana mtu huyo kutumikishwa. Hivyo basi tumewaletea kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kinauzwa shilingi 25,000 tu. Popote pa ulipo nchi utakipata. Kinauzwa shilingi 25,000 tu. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo.